Kwanza mimi Harmonize sijaenda pale kimapenzi na wala kunitaka kimapenzi. Kwanza hajanionyesha kitu chochote kuhusu mapenzi, mapenzi haya hamna. Na wao wanaongea hivyo, waongee tu. Binadamu hatupendani. Wanatukana watu wenye pesa zao, mimi nani situkane. Kwa hiyo siogopi wala siwajali. Nikanunulia simu, nilimuomba simu, nilimwambia mimi sina simu. Kanipa pesa nikaja kununua simu.
Na ilikuwa ni ndoto yako. Simu yako yenyewe iko wapi by the way? Eh bwana. Hebu tuione vizuri watu waiangalie.
Hii hapa jamani simu yangu. Kanunulia Harmonize.
Eh bwana. Mwana Hasbillion bwana, kama ambavyo unaweza kuwa unaona amenunuliwa simu, is a brand new phone. Nadhani kwa wale ambao hamjapata nafasi ya kuweza kuiona, Harmonize amemfanikishia ndoto ya kumiliki simu. Haya ni macho manne. Na kwa mwanzoni ulikuwa ulishawahi kumiliki simu kama hiyo, sababu unaona ni simu kubwa, ni simu nzuri. Nadhani sasa hivi mitandaoni, Snapchat na mambo mengine utatumaliza.
Watanikoma. Yaani kusema kweli labda kwao. Lakini kwangu mimi kila kitu ambacho nilikuwa nakitaka na ananifanyia, yani kwa kule, yani vitu ambavyo nilikuwa navitaka kwa kule. Yeah. Harmonize ni mcheshi, ni mtu anapenda watu na ni mtu mwenye huruma. Yeah, ukimwambia kitu kama ana uwezo wa kufanyia na kufanyia. Yeah, mimi ndo nilivyomuona.
Okay.
Kwa hiyo sijui wenzangu, ila mimi ndo nimemuona hapo vizuri tu.
Mwana HAS-BILLION, nadhani ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuipata airtime ya kumtazama mrembo Ley ambaye tunamwona mbele yetu kama sehemu ya watu ambao walikuwa na ndoto za kukutana na Harmonize, lakini pia tukamsogeza kwa ajili yako na finally tuliweza kumkutanisha na Harmonize. Leo amefanikiwa pia kuweza kutimiza ndoto zake za kuwa naye karibu, lakini pia kwenda naye kwenye baadhi ya matamasha ambayo tayari Harmonize alikuwa ameshayaandaa, especially ya moja kati ya matamasha ambayo yanafanyika majira ya usiku kwenye klabu ambazo tayari ameshazitembelea. Sasa imebidi tumtafute mara baada ya yeye kuweza kufanikisha hiyo ndoto, kuanza safari, na leo tuko naye pia kupitia hapa HBTV. Ley,
Mambo ko fresh.
uko fresh za siku.
Safi.
Naona furaha imeongezeka tofauti na mwanzoni nilivyokuwa napiga na wewe story.
Kawaida tu.
Kitu gani ambacho wewe unahisi kimekuwa cha kitofauti tokea umekutana na Harmonize?
Nimefurahi. Kwanza mwenyewe nimejiona kama vile mtu kubwa kidogo wala.
Sasa hivi naona furaha imekuwa ni kubwa sana tofauti na mwanzoni nilivyokuwa napiga na wewe story. Ilikuwa ni mnyonge, mtu ambaye ulikuwa una hofu sana, lakini sasa hivi naona confidence imekuwa ni kubwa. Nini ambacho Harmonize amekuongezea unahisi?
Ni furaha tu na ukaribu naye, yani hajanitenga. Nimekaa naye vizuri, furaha yani. Poa hivyo. Nimefurahi naye sana.
Hebu nifahamu kwanza kidogo ile moment ambayo ulikuwa nayo studio, kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuonea huruma afu wengine nahisi unaigiza. Ile moment ilikuwa kwa vipi mpaka ukalia?
Sijaamini kwanza. Ujue kitu kwamba kwanza sijaamini kwamba nitakuja nitakutana naye kwenye kitu kama yani sehemu kama ile yani. Nikajua nitakutana naye matamasha tu. Yeah.
Na kumuona kwa mbali sana, sio karibu.
Ila sijaamini na kuwa naye mtu wangu wa karibu, na sasa hivi ni mtu wangu wa karibu sana. Yeah.
Hivi unapiga naye story kabisa kishikaji, yani kama unavyopiga story na mimi.
Ni mcheshi, yani mcheshi sijawahi kuona. Kwanza sijategemea kama ni mcheshi kiasi kile.
Kuna watu wanasema na dharau Harmonize, na of course pia nimesikia kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya watu wanasema anajiona na vimba, sio mtu wa story. Wewe kwa sababu ulikuwa naye Harmonize, umekaa naye vizuri, hebu tupe kidogo experience ya ulichokiona kutoka kwake. Ni mtu wa design gani? Mtu akikuuliza Harmonize ni mtu wa design gani, leo unamwambiaje?
Harmonize ni mcheshi, ni mtu anapenda watu na ni mtu mwenye huruma. Ya, ukimwambia kitu kama ana uwezo wa kufanyia na kufanyia. Ya, mimi ndo nilivyomuona.
Okay.
Kwa hiyo sijui wenzangu, ila mimi ndo nimemuona hapo vizuri tu.
Anafanya free.
Yaani kusema kweli labda kwao. Lakini kwangu mimi kila kitu ambacho nilikuwa nakitaka na ananifanyia yani kwa kule, yani vitu ambavyo nilikuwa navitaka kwa kule. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Harmonize ulimuomba akakufanyia ukiwa naye?
Nikanunulia simu, nilimuomba simu, nilimwambia mimi sina simu. Kanipa pesa nikaja kununua simu.
Na ilikuwa ni ndoto yako. Simu yako yenyewe iko wapi by the way? Eh bwana.
Hebu tuione vizuri watu waiangalie.
Hii hapa jamani simu yangu. Kanunulia Harmonize.
Bwana. Mwana Has-Billion bwana, kama ambavyo unaweza kuwa unaona amenunuliwa simu, is a brand new phone. Nadhani kwa wale ambao hamjapata nafasi ya kuweza kuiona, Harmonize amemfanikishia ndoto ya kumiliki simu. Haya ni macho manne. Na kwa mwanzoni ulikuwa ulishawahi kumiliki simu kama hiyo, sababu naona ni simu kubwa, ni simu nzuri. Nadhani sasa hivi mitandaoni, Snapchat na mambo mengine utatumaliza.
Watanikoma. Yaani nimesha kutumia simu. Sa ila so kama hii, so haina ukubwa kiasi.
Okay.
Yeah.
Bwana, ulipiga piga picha na yeye kwenye hiyo simu.
Bado sijapiga naye kwa sababu simu nimekuja kununua huko huko. Nilivyorudi kanikabidhi tu pesa, kaniambia kanunue simu. Nimekuja kununua simu huko huko.
Unahitaji kuipata moment wakati unaitafuta hiyo tension, yani unatafuta namna kumuingia kumwomba simu, ilikuwa kwa vipi na ulipata wapi ujasiri kwanza?
Yaani ujasiri alikuwa ananipa mwenyewe kwa sababu sio mtu wa kunitenga. Kila anaponiona vipi, sisi tunakaa kama hivi tunapiga story. Kwa hiyo nilipata wepesi wa kumwambia tu.
Okay.
Yeah.
Mwambie Konde bwana, mimi nataka simu.
Nikamwambia mimi simu sina.
Bwana, kama vile upunguki, kama vile unaogopa. Ehe, ilikuwaje? Hebu nataka nipate hiyo moment na wana HAS-BILLION pia wasikie.
Mimi nimemwambia tu kwamba brother, mimi sina simu. Akupinga na wala hajachelewesha kusema baba taku hivi subiri basi kesho sijui lini. Hamna. Pale pale tu. Akaniambia sawa, nimeona tukaingia kwenye gari kanipa pesa. Yeah, nimeenda kununua simu.
Hivi Lay, hujui kupiga vizinga?
Vizinga vipi?
Watu walitegemea kwamba Ray labda atatoka na milioni 10 pale.
Mimi sijaenda pale kuomba pesa labda au labda kuleta tamaa zangu, hamna. Mimi sijaenda kuomba. Sema tu kwenye simu nilishindwa kujizuia kwa sababu sina simu. Yeah.
Ulikuwa na kasimu fulani hivi kajicho moja.
Yeah, nilikuwa na simu tu ndogo.
Iko wapi sasa hivi? Ama ndo umeisha user na yenyewe kwa sababu umepata smart?
Ile nimetupa.
Kwa serious, umetupa?
Sijatupa bwana, ipo ndani imeweka.
Umeweka. Yeah, okay, sawa. Natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwako kwa sababu tumeshatambua kwamba tayari umepata nafasi ya kukutana naye, umeshapiga naye story vya kutosha. Ni kitu gani ambacho Harmonize amekuahidi kwamba ni lazima atakifanya kwa ajili yako nje ya kununulia simu? Najua simu tayari unayo.
Bado hatujapiga story hizo, ila aliniambia tu, aliniahidi kwa nikirudi huku nitakutafuta.
Okay. Kwa hiyo labda mlishindwa sababu ya ubizi ama ni kitu gani ambacho unahisi kilimfanya ashindwe kujibu haraka?
Ni ubize tu kwa sababu kule ipo sehemu labda niseme ya kazi. Yeah. Bize tu kama akanijibu vile. Kwa hiyo akirudi kaniambia atanitafuta isha.
Okay, sawa. Ray, kuna maswali mengi sana ambayo wana HAS-BILLION walikuwa wanajiuliza na wengine pia walizungumza kwa njia ya comment wakasema, da, udada kweli ana akili huyu, anajipeleka Konde Gang, mbona atageuzwa mboga? Ulisikia hilo?
Sijawahi kulisikia, nilikuwa nakusikia wewe.
Basi moja kati ya mambo ambayo yalitokea kama sehemu ya comment, niliona pia mitandaoni watu wengi wamezungumza hilo, ningesema inabidi kwanza tuzungumze na Lay kwa upande wake, kwa sababu watu wana mitazamo mingi na Harmonize. Watu walikuwa wanajua kwamba Harmonize anakutaka kimapenzi, ndio maana alikuita. Kwa upande wako hilo lilikuwa vipi?
Kwanza mimi Harmonize sijaenda pale kimapenzi na wala kunitaka kimapenzi. Kwanza hajanionyesha kitu chochote kuhusu mapenzi, mapenzi haya hamna. Na wao wanaongea hivyo, waongee tu. Binadamu hatupendani. Wanatukana watu wenye pesa zao, mimi nani situkane. Kwa hiyo siogopi wala siwajali.
Umeshazoea kwa sababu maneno ni mengi tu.
Maneno ni mengi. Mimi siwezi eti ni mtu anitukane eti nikagombane naye. No, siwezi.
Nipe experience, bata gani ulikula? Maana juu Harmonize mtu wa bata, Lay mtu wa bata, unaonekana kabisa ni mtu wa bata. Kitu gani ambacho mlikifanya kikaku surprise?
Yaani mniacheni kidogo. Vitu vingi. Vitu vingi sana. Nimekula naye bata sana, yani sisemi. Mpaka nimeshindwa mimi yani.
Safari ya kutoka Dar kuelekea Mwanza ilikuwaje?
Ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa safari yani Mwanza ni mbali ila nimeona kama ufupi na ufupi hivi kwa sababu nimeenjoy sana katika ile gari tuliondoka nayo.
Mlitoka saa ngapi Konde Gang? Kwa sababu nakumbuka ulinipigia simu ilikuwa around saa 12 kwenda saa 1, unaniambia kwamba uko maeneo ya Mbezi.
Tumeondoka pale asubuhi kama mida saa 12 hivi sijui.
Tumeondoka pale asubuhi.
Okay, sawa. Na ulilala wapi? Maana pale tunajua kwamba ni office tu, ni studio peke yake, ama kuna sehemu ambao watu wanalala pale?
Kuna vyumba mule.
Bwana, kumbe ile nyumba ni hatari.
Mule kuna vyumba pazuri tu. Nimepewa chumba nimelala.
Kwenye kile chumba ulala na nani? Peke yako ama kulikuwa na mdada mwingine?
Nilala peke yangu.
Ni upendo wa aina gani wa Harmonize anakupa wewe?
Yaani wewe acha. Nimelala peke yangu, nimeenjoy, nimeletewa chakula, vinywaji. Yeah. Kwanza mimi Harmonize sijaenda pale kimapenzi na wala kunitaka kimapenzi. Kwanza hajanionyesha kitu chochote kuhusu mapenzi, mapenzi haya hamna. Na wao wanaongea hivyo, waongee tu. Binadamu hatupendani. Wanatukana watu wenye pesa zao, mimi nani situkane. Kwa hiyo siogopi wala siwajali. Nikanunulia simu, nilimuomba simu, nilimwambia mimi sina simu. Kanipa pesa akaja kununua simu.
Na ilikuwa ni ndoto yako. Simu yako yenyewe iko wapi by the way? Eh bwana. Hebu tuione vizuri watu waiangalie.
Hii hapa jamani simu yangu. Kanunulia Harmonize.
Eh bwana. Mwana ni bwana, kama ambavyo unaweza kuwa unaona amenunuliwa simu, is a brand new phone. Nadhani kwa wale ambao hamjapata nafasi ya kuweza kuiona, Harmonize amemfanikishia ndoto ya kumiliki simu. Haya ni macho manne. Na kwa mwanzoni ulikuwa ulishawahi kumiliki simu kama hiyo? Sababu naona ni simu kubwa, ni simu nzuri. Nadhani sasa hivi mitandaoni, Snapchat na mambo mengine utatumaliza.
Watanikoma. Yaani kusema ukweli labda kwao. Lakini kwangu mimi kila kitu ambacho nilikuwa nakitaka na ananifanyia yani kwa kule, ni vitu ambavyo nilikuwa navitaka kwa kule. Yeah. Harmonize ni mcheshi, ni mtu anapenda watu na ni mtu mwenye huruma. Yeah, ukimwambia kitu kama ana uwezo wa kufanyia na kufanyia. Yeah, mimi ndo nilivyomuona.
Okay.
Kwa hiyo sijui wenzangu, ila mimi ndo nimemuona hapo vizuri tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.